Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimepata nafasi ya kupiga story na Maganga Khan. Niko naye hapa, nitapiga story, tutapata nafasi ya kumfahamu, tutapata nafasi ya kujua vitu vingi kutokea kwa Maganga Khan. Kama wale ambao walipata nafasi ya kuitazama series za Chumvi Nyingi, basi watakuwa wanamfahamu vizuri Maganga Khan ni nani. Leo nimeamua nimcheki bwana, tuje tuzungumze naye mawili matatu, lakini ukimtazama Maganga bwana, ndugu zangu, Maganga amekuja kwenye interview amelewa.
Sasa mimi kipindi mamangu ananizaa kwenye mimba yake alikuwa anakunywa pombe. Sasa zile pombe kule tumboni zikawa zinaniunguza. Nimekuja kuzaliwa mlevi automatic.
Mtazamaji wa Mbengo TV, niko na Maganga Khan kutoka kwenye filamu ya Profesa. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho, utapata kufahamu vitu vingi zaidi kutoka kwa Maganga, lakini pia historia ya Maganga utapata nafasi ya kuijua. Kama unavyomuona Maganga amekuja amelewa. Kiukweli kabisa. Kiukweli. Maganga, nataka tupige story kitu kimoja. Hivi unatumia pombe?
Situmii pombe ila pombe ndo zinanitumia mimi. Kabisa.
Hebu anza tuwe serious. Utaifanya nicheke tushinde kufanya interview. Pombe zinakutumia?
Yaani pombe zinanitumia.
Kwamba sijaelewa, yani hizo pombe zinakutumiaje wewe?
Yaani umeona mimi nipo kama mandonga, nikiwa nimekunywa kama sijanywa na nisipokunywa kama nimekunywa vile vile. Umeelewa? I'm listening you.
Maganga hadi Kiingereza.
Jamani, Mungu huyu.
Mungu huyu huyu. Anafanya wewe unatembelea ungo mchana.
Nakwambia hapo sasa kwenye ungo. Ungo nitembea nao, mwisho wa siku mkuu akanyang'anya ule ungo.
Roho mbaya.
Ana roho mbaya kweli kweli yani.
Unajua mimi tunamuonaga kana roho mbaya.
Yaani yule mama roho yake ilivyo inafanana na sura yake.
Nitaka nikwambie hilo ila niliogopa nisije nikachelewa kuondoka hapa bure.
Kabisa. Yaani hapo unaweza ukachelewa kuondoka kabisa na ulivyokuwa handsome boy.
Maganga, nitakufukuza kwenye interview yangu.
Basi tusije tukayakanyaga.
Umeanza kuniambia mimi ni handsome boy.
Sasa handsome si ndo mzuri vile vile tu.
Sasa mimi ni mwanamke, kwa nini uweke boy hapo? Ungesema handsome girl hata.
Kwa kumbe wa kike handsome girl.
Ndio.
Na pua yako kama filimbi ya kuzimu.
Jamani, naomba niseme jambo. Nikimpiga nitakuwa nimekosea? Yaani mniambie tu nyinyi kwa heshima. Nikimpiga Maganga nitakuwa nimekosea?
Samahani. Samahani kitu kimoja. Huu ni mguu wa vitu za kubanikia ubwabwa msibani.
Umeona alivyoanza kuninanga? Ameanza kuninanga. Na mguu wangu umeuona Maganga.
Samahani, lakini I'm sorry.
Sawa, mi natamani tufahamu Maganga, tupate historia yake, ni mwenyeji wa wapi, tupate kumjua Maganga vizuri, lakini pia sanaa yake kwa ujumla ilianzia wapi. Tupate kumjua Maganga halisi sasa.
Na mimi kwa majina ya baba yangu naitwa Andrea. Jina la sanaa naitwa Maganga. Mimi ni mwenyeji wa Kahama, Shinyanga. Sehemu moja wanaita Shunutenki. Nimezaliwa kule. Nikakulia kule kule. Ingawa ndo nadaa nilikuwa nakuja natoka nakuja natoka, sio kisanaa lakini. Kisanaa nimeingia mwaka 2023, sio 22, kitu kama hicho. Safari yangu ya sanaa nimeanzia huko huko Kahama kwenye makundi madogo madogo tu haya. Tukawa tunafanya fanya sanaa. Mwisho wa siku, siku moja kuna mshikaji alikuwa anafanya naye sanaa kule anaitwa Mwanji. Yule mshikaji akatuambia, wanangu mimi nimetafutwa na Clam hapa. Inatakiwa nikashuti nini? Snake Boy. Sio katafutwa, yani yeye
Alimtafuta Clam. Maana kuna muda alikuwa anatafutaga wasanii.
Aya, kipindi kile anatafuta wasanii. Yule jamani akatuma picha zake. Kwa hiyo yule mshikaji alivyokuja kuondoka, akaniambia kwenye kile kikundi, akatuambia bana, na mimi nitafanyia na mpango na nyie mje kwa sababu tumeishi kama familia yeye. Kwa mwisho wa siku mshikaji akanipigia simu, wa njoo. Siku mimi naondoka natoka Kahama kwenda kule. Ndo siku hiyo hiyo kile kikundi nilichokuwepo alikuwa anakuja Chumvi Nyingi. Wale washikaji wakaniambia, mamangu Chumvi Nyingi amekuja huku.
Alafu mimi mwenyewe kipindi hicho nilikuwa nawishi sana kufanya kazi na nani? Na Chumvi. Kwa hiyo ile ikaniuma, nikasema kwa sababu kipindi kile Chumvi Nyingi wa moto kweli, yani kila nyumba unaopita kila mtu Chumvi Nyingi. Alafu hata pale nyumbani mamangu alikuwa anapenda sana kuangalia movie zake. Kwa hiyo mwenyewe nikawish siku moja. Nashukuru sana Mungu, mimi siku zote waga nasema unajua Mungu ndo muweza wa yote, siku zote nasemaga. Kwa hiyo Mungu akasikia kilio changu akaniletea sasa. Kwa hiyo kipindi hicho nipo Dar, afu nikaona afu nauli sina hata 100 mfukoni sina. Kwa hiyo nikasema nafanya nini hapa? Ndio ikabidi nimeanza kupambana. Kule kwenda kwa Clam pale nika stop kwanza, nikasema nisije nikaenda nikapewa simu za ulinzi. Sina unajua kwenye movie ile walinzi wapo wengi. Nikasema hapa napambana ili mradi niende kwa Chumvi Nyingi, kwa sababu Chumvi Nyingi vichaa wenzangu. Sababu wenyewe wanacheza ukichaa, mwenyewe na mimi kidogo kipindi hicho na mimi nacheza. Kwa hiyo nikarudi.
Comments kwa wingi.
Nikarudi, lakini nimepambana kama wiki mbili hivi nikapata hiyo nauli nikarudi.
Ukarudi kama.
Nikarudi kama nimekaa kwenye kambi pale, walikuwa wanifahamu kina Chumvi. Wananifahamu washikaji zangu tu wale. Umeona? Kwa hiyo kina Chumvi wananiona, wakiniona wananiona kama nani sio. Siku moja ndio ikatokea nafasi, kuna mtu kwenye hiyo Kisiki movie ya kwanza hiyo, Kisiki anashutia kule nyumbani kwetu Kahama kule. Kuna mtu amekuja kwenye kijiji, inatakiwa apokelewe na mwenyeji, ampeleke kwa mwenyekiti. Wakawa wanaangalia nani hapa? Wakiangalia watu wote wameshuti. Afu wengine ndo hawapo. Mimi ndo nilikuwepo. Director anaitwa Mkuza. Akaniambia kuna dogo pale nilimuona anaigiza igiza kilevi, alinionyesha. Kuna siku kweli nilimuonyeshaga clip, bwana mimi naigizaga kidogo ulevi. Akasema njoo ujaribu dogo. Dogo utaweza? Sio blaza akija hapa au akutumeharibu. Nikasema nitajitahidi bro. Kwa mwisho wa siku wakanipa kile kipande nikashuti. Nilivyoshuti wakaposti, walivyoposti mtandaoni watu wakapokea vizuri. Chumvi Nyingi ndo dogo huyu yuko wapi? Yuko hapa hapa, mbona simuonagi? Mpe sini huyo. Ndo safari yangu ikaanza vile.
Kwanza. Rasmi sasa ukaanza kufanya sana.
Ndo nikaanza kushuti na Chumvi Nyingi. Chumvi Nyingi kwanza siku anarudi Kahama huko. Chumvi Nyingi huyo aliniambia kwamba dogo, mimi nitakuchukua. Akaja akaongea na wazee wangu pale. Akaniambia ukija uje, ndo nikaja. Nilivyokuja nimefanya fanya sanaa, mwisho wa siku nikasema sasa hapa inatosha. Nikasema nirudi zangu nyumbani nikapumzike. Kwa hiyo nimerudi zangu nyumbani nimepumzika, ndo bahati, yani nilikuwa nimeacha sanaa kabisa yani. Nikaanza kufanya kazi zangu mimi na mzee wangu. Mwisho wa siku ndo akanitafuta blaza yangu nani Kipara hapa. Na appreciate sana.
Kwa hiyo ulirudi Kahama.
Nilirudi kabisa nikasema sasa naenda kulima sanaa.
Kwa nini?
Kwa sababu kipindi hicho niliona kwamba nafanya sanaa, nafanya kitu kinaonekana, lakini
Hamna malipo.
malipo yanakuwepo, lakini sasa kuna muda mwingine unajua kuna ile kupumzika, bana ngoja nipumzike. Sasa nilivyosema nipumzike, wakanitafuta watu nini, lakini mwisho wa siku ndo Kipara akaniambia mdogo wangu una kitu, usikate tamaa, wewe njoo tufanye kazi. Tukaelewana pale, Kipara ndo akaongea na wazee wangu, ndo nikaanza kufanya kazi kwa Kipara, ndo mpaka sasa hivi hapa.
Kwa maana Kipara amekutoa nyumbani Kahama, sio kwamba amekutoa kwa Chumvi Nyingi.
Hapana, Kipara amenitoa nyumbani kwa sababu nilikuwa nishaacha sanaa kabisa. Hata blaza Chumvi niliongea naye nikamwambia blaza, mimi naenda nyumbani. Kwanza nilipofika nyumbani niliugua kama karibuni nusu mwezi hivi, kwa siwezi hata kusimama nini.
Nini hasa ilikuwa shida?
Yaani nimeenda hospitali nimepimwa, ugonjwa haonekani. Kwa hiyo nilivyokuja kukaa sawa sasa, miskolo ndo kwanza huzipitia zile waliokuwa wananitafuta. Ndo akiwemo na blaza yangu Kipara, bosi wangu.
Natamani nifahamu hiyo scenario ya kuumwa ilikuwaje? Umetoka Dar umerudi nyumbani, umetoka Dar umerudi Kahama, na uliwaaga ukawaambia mimi na umetoka Dar es Salaam mzima, haumwi kichwa wala miguu.
Kipindi hicho kuumwa nilikuwa naumwa, lakini sasa ilikuwa sio kivile. Nimefika
Ulikuwa unaumwa nini? Nini hasa kilikuwa kinauma?
Yani sielewi, yani mwili tu yani ulikuwa kama unaisha nguvu hivi, yani sijielewi elewi. Kwa nilivyoenda kule nyumbani wamepima magonjwa yote hawajaona. Kwa mwisho wa siku ndo nikaanza kutumia dawa nikakaa sawa. Nilivyoona hapa nimepona sasa, ndo nikaona nirudi nyumbani, nirudi Dar kwa sababu nilikuwa nishaongea na Kipara.
Nimerudi Dar ndo tumeanza kufanya kazi naye.
Kuigiza kama mlevi, unatumia pombe?
Pombe situmii.
Okay.
Ingawa watu wengi wanasema natumia pombe kutokana na sura zetu za baba, si unajua?
Mbona sura zenu za baba? Kwani sura za baba ziko? Mimi bora nafanana na babangu.
Wewe ufanani na baba yako.
Wewe ni na babangu mimi. Babangu na mimi copyright. Bandika bandua. Ningekuwa wa kiume wangesema sasa hapa baba kajizaa. Sema wa kike ndo maana navaa vaa ushungi hivi kidogo nijitofautishe.
Basi baba alifanana na mama yake. Kwa ndo maana ni akatoka kama mama yake sura. Kwa ndo iko hivyo.
Kwa watu wanasema pombe unatumia lakini hutumii kabisa.
Yaani pombe
Kuna namna watu wanafanya hii scenario ya ulevi. Inabidi uwapite ili tumtengeneze Maganga mpya au tumtengeneze mlevi mpya. Tumemwona Masele, tumemwona Kobelo, tunamwona kwenye industry yenu hii, tunamwona Butua yuko kwenye industry ya ulevi. Wengi wanaocheza hii scenario ya ulevi. Kuna namna Maganga kajipanga juu yao eh?
kwanza kabila
Kabisa.
narudia. Mimi nasemaga siku zote, mimi cha kwanza namtanguzaga Mungu. Namshukuru Mungu kwa kuweza kunipa kipaji hichi. Bila Mungu nisingekuwepo hata hapa kwenye interview. Kwa Mungu na kumshukuru pakubwa. Sasa kwenye hilo swali lako uliloniuliza, kwanza kabisa na appreciate sana mablaza zangu hao. Kuna mengi najifunza kutoka kwao, na wakubali sana. Maganga na yeye yupo kama Maganga, Kobelo yupo kama Kobelo, Mudi Muzungu yupo kama Mudi Muzungu, Masele yupo kama Masele. Kwa kila mmoja na vitu vyake. Ingawa ndo kuna mmoja kidogo mimi yani tuseme ndo role model wangu, sio kwa kiasi kidogo. Yeye mwenyewe anafahamu tunaongeaga naye. Ndo hivyo.
Kuna namna kama unamuiga Mudi. Wanasema hivyo.
No. Sijawahi kumuiga Mudi, na Mudi msanii mzuri, anafanya vizuri. Na mimi tuseme, na mimi ni kama na wish siku moja nifike pale walipofika wao.
Okay.
Lakini Mudi simuigi.
Okay.
Napita njia nyingine tofauti naye. Ila natamani sana kufika huko.
Okay.
One day Mungu atabless nitafika huko.
Mungu atakufikisha, tuseme amina kwa wote. Natamani nifahamu kitu kimoja kutoka kwako.
Amen.
Maganga, kuigiza kama mchawi lakini pia mchawi mlevi. Hii imekaaje hii? Ushawahi kuona kuna mlevi afu anakuwa mchawi?
Ipo wanakuwagepo, ingawa sina uzoefu huo, lakini kwa tetesi wapo wa kutosha.
Hey.
Mtu anakuwa mchawi lakini anakuwa mlevi. Alafu mtu anakuwa tuseme nini sijui. Unajua, yani kifupi ni hivyo.
Au upo kwenye mahusiano ila bado hujajua yanahusiana na nini?
Na siwezi kusema hivyo. Ila hilo unaonaje tuweke pending au tutakuja tujibu baadaye.
Una mtoto?
Mtoto yeah.
Wangapi?
Nilikuwa nao watatu, wawili wakafariki.
Hongera sana kwa baba.
Asante.
Unaishi mtoto wako hajafanya kazi ya sanaa ambayo wewe unaifanya?
Hapana.
Okay. Kwa nini?
Kwa mapenzi yangu mimi siwishi siku moja mwanangu aje kufanya kazi kama hii.
Natamani asome, amjue Mungu, ili mwisho wa siku aje kunisaidia pakubwa baba yake nitakapokuwa sijiwezi. Sawa na sanaa inalipa, lakini sasa sitamani.
Kuna kitu ushawahi kukutana nacho kwenye sanaa kikakutia uchungu ukawa hutamani kabisa kufanya sanaa?
Yes. Vipo vingi sana mbona.
Nitajie viwili tu ambao vilikuumiza sana ukasema mimi sitamani kuifanya tena sanaa.
Kipindi kile nipo kwa bla zangu kabla sijafika hapa. Mwanzo na shuti sura ilikuwa ngeni machoni kwa mashabiki. Kwa hiyo unakutana na komenti, kwenye komenti 10, komenti 6 watu wamependa. Ila unakuta komenti 4. Simtaki Maganga, mtoeni Maganga. Ndio.
Mimi natamani, ninataka nikijue hicho cha pili. Nisema viwili.
Cha pili. Cha pili.
Ambacho kiliwahi kukuumiza kabisa kwenye sanaa ukasema mimi sitamani kuifanya sanaa.
Hapo cha pili kipo, lakini sasa unajua kuna kabla sijafika hapa au kipindi ndo najitafuta. Kipindi najitafuta mimi bana, kuna kipindi nilikuwa naenda kazini na mzee wangu. Afu muda wa mazoezi umefika kwenda kufanya sanaa. Na mtoroka mzee, namuacha, naenda kufanya mazoezi ya sanaa. Nikirudi mzee wangu ananiambia leo hauli nyumbani, mzee wangu ananifokea. Siku nyingine unaweza kukuta amekaa na watu anawaambia, huyu mwanangu huyu anakalia kuigiza tu, hamna anachokipata, anapoteza muda tu. Kwanza simtaki, si nini. Zile stories zinaniumiza sana. Unajua mimi nimesema sana mimi. Ingawa mzee wangu namshukuru mpaka sasa hivi, ingawa mwanzo amenisema sana kwamba napoteza muda, naacha kazi, nakalia sanaa, sipati hela, si nini. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinaniuma sana, nakaa ndani peke yangu namuomba Mungu. Kwa hiyo mwisho wa siku Mungu kasikia kilio changu, ndo mpaka leo niko hapa.
Nina jambo na mashabiki zako.
Mimi cha kuambia mashabiki zangu nawakubali sana. Yaani ukiachana na Kipara Brand au Kipara mwenyewe, wanaofuata mashabiki zangu. Yaani nawapenda sana. Sio mashabiki zangu tu, hata wasiokuwepo mashabiki zangu. Kwa sababu ndo wanaofanya mimi niendelea kuumiza kichwa, niendelee ku create vitu vilivyokuwa bora kila siku. Kwa hiyo mimi sina cha kuwalipa, waendelee kunisupport Maganga ili mradi na mimi siku moja niweze kufika kule walipokuwepo. Ndio hivyo tu.
Niseme asante sana kwa muda.
Asante, nashukuru pia.